Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala an-nas. Ya arhamar rahimin, anta rabbil mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni, ila ba'idi yatajahamuni, am ila aduwwin mallaktahu amri, fa in lam takun bika alayya ghadab fala ubali. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat, laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bika. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atana al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala ara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyidi al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil aqwani badran nayyira. Salla alayka Allahu ya alam al-huda mahabbati an-nasaim wa ma nahat ala al-ayki al-hamaim. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hilo ni amana ambayo sisi wenyewe kama wanadamu tuliichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tukajiaminisha ya kwamba tunaweza kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tukaishi katika pepo ya Allah, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna budi ya kutekeleza yale ambayo ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ila aina kama adatuna min huna ila baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Darul Hijra, Madinatul Munawwara, linazura Abal Qasim wa nanzur madha allamana fi hadhihi ad-din al-karim. Wapi tunaelekea? Kama kawaida yetu, tukikutana tunahamisha fikira zetu hapa kwa uchache kupeleka sehemu ambayo alihamia Bwana Mtume Muhammadin kwa ajili ya kuihami hii dini, na si sehemu nyingine bali ni Madinatul Munawwara, Darul Hijra, nyumba ambayo alihamia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Tukamzuru Mtume kwa dakika chache, tuangalie mambo gani ametufundisha katika dini yetu iliyokuwa tukufu. Na mada itakuwa na kichwa cha habari kisemacho al-akhtau fi salah sababun lifaqdi thawab, makosa katika swala, makosa yanayopatikana katika swala ni sababu ya kupoteza thawabu juu ya ibada zetu ambazo tunazifanya. Nimeonelea leo tuzungumze mada hii kutokana na yale ambayo nayaona ndani ya umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin. Wengi wao tunaswali kwa mazoea, hatuswali kwa mafundisho aliyotufundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin, na yale ambayo aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikaona tukumbushane ili tufanye uzuri ibada zetu pale tunapokusudia kufanya ibada ya swala. Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, yawman min al-ayyam kana jalisan ma'a ashabihi fi masjidihi Madinatul Munawwara, faqala al-habib, Bwana Mtume Muhammadin siku moja alikuwa amekaa na ashabi zake ndani ya msikiti wake wa Madinatul Munawwara, akawaambia ashabi zake katika hadithi ambayo ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Anas amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma balu aqwamun yarfa'una absarahum fi as-samaa au ila as-samaa fi salatihim. Ma balu aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samaa fi salatihim. Fashtadda qawluhu fi dhalik ma balu aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samaa fi salatihim hatta qala la yantahunna an dhalik au latakhtifanna absarahum. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Kalimatun mu'jaza walakin maaniha kabira. Maneno haya aliyazungumza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin, anawaambia ashabi zake. Sikiliza vizuri, uyaangalie haya maneno jinsi anavyozungumza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin. Anawaambia kama suali au kuwauliza swali, ma balu aqwamun yarfa'una absarahum ila samaa fi salatihim, wana nini watu, wana jambo gani wanadamu ambao wananyanyua macho yao mbinguni pale wanapokuwa katika swala? Watu wanaposwali hawatulizi macho yao wakanyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao wananyanyua macho yao kuelekeza mbinguni hali ya kuwa wako ndani ya sala. Fashtadda, akazungumza kwa sauti ya ukali, akazungumza kwa ukali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma balu aqwam yarfa'una absarahum ila as-samaa fi salatihim, wana nini hawa watu? Mtume Muhammadin akasema, kama hawatakoma, kama hawatasitisha mchezo huo wanaoufanya, latakhtifanna absarahum, yataondoshwa macho yao wale ambao wanaposwali hupendelea kugeuka geuka na kuangalia macho yao mbinguni pasina kuyafuata mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hili limekuwa ni jambo la kawaida kwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad. Hawaangalii mambo gani Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin amewafundisha wawe katika swala. Wengi wao wanafanya hivyo mpaka wakitoa salamu utakuta wananyanyua mikono yao kwenye mapaja yao na hunyanyua shingo zao kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya mafundisho umeyachukua wapi? Nani ambaye amekufundisha ufanye hivyo? Nikaona pengine hawajui watu kuwa kufanya vile itakuwa ndiyo sababu swala za wanadamu watafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikaonekana daftari lao hawajafanya chochote, hali ya kuwa wao wenyewe wategemea kuwa wafanya chochote. Na kukumbusheni Waislamu, mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin ni al-itmainina fi salah, kujitulizana. Na miongoni mwa arkanu sala, ulamauna al-ajilla wametuambia 17, na wengine wamesema 14. Nguzo za swala ziko 17, au wanawachuoni wengine wakasema nguzo za swala ziko 14. Katika zile nguzo 17, ulamauna al-ajilla wametufundisha ya kwamba atumaininatu fi kulli, ni kujitulizana katika kila nguzo, katika kila kipengele ambacho utakachosimama kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe leo hii imekuwa ni sehemu tu ya mchezo mchezo. Ukitaka kulifanya lolote unalifanya, ukitaka kulitekeleza lolote unalitekeleza katika swala, hali ya kuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza ndani ya Qur'ani al-Karim maneno yaliyokuwa matukufu, maneno ambayo yameshuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rejea ndani ya surati Maryam. Ndani ya surati Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza aya ya 59 kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yadkhuluna al-janna wala yadhlimuna shay'a. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakakhalifu baada yao kwa uendawazimu tu, kwa upuuzi tu, adhaa'u sala, wakapoteza swala, wattaba'u shahawat, na wakafuata wanadamu matamanio yao, fasawfa yalqawna ghayya. Basi Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ya kwamba muda mchache tu watapata khasara. Muda huu anayeuelezea Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, ambayo wewe utapata khasara utakapofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule upuuzi ulioufanya hapa duniani kwa kuto kutekeleza maamrisho aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokufundisha Bwana Mtume Muhammadin, adha'u sala, ukapoteza swala zako. Unaposimama hauna utulivu, unafanya yale ambayo wewe unayafanya, unafuata matamanio yako, unajikuna pasina sehemu inayowasha. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watu wanayefanya hivi watapata khasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ukajilaumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawajaji ulamauna al-ajilla ambao wametutengenezea wakatufundisha kila kitu kilichotoka kwa Bwana Mtume Muhammadin, kukueleza wewe ili ibada yako iwe salim, isije ukawasimamisha kwenye mahakama. Ndo hawa wanakueleza kuwa kusimama katika swala hali ya kuwa unageuka geuka, Bwana Mtume Muhammadin amekataza kufanya matukio hayo. Inatakiwa wewe ujitulize na ujue sehemu ambayo uliofika ni sehemu gani. Ndo katika hadithi ambayo ameipokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi almaarufu bi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, yeye ameichukua hiyo hadithi kutoka kwa Mtume Muhammadin annahu qal, Bwana Mtume amesema. Sikiliza maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, alafu ulinganishe wewe unayoyafanya. Inna rajula la yusalli 60 sana, hakika ya mtu anaweza akaswali miaka 60, anaswali swala, alafu katika kuswali huko swala ikawa maskini ya Mungu yeye anafikia mafikio ambayo hayajapenda Bwana Mtume Muhammadin, hayajafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La yatimu ruku'ahu, wala hatimizi pale anaporukuu, wala yatimu fi sujudihi, na wala hatimizi pale anaposujudu. Yani yeye kazi yake anakwenda kwa matamanio yake. Inawezekana akaenda kusujudu, lakini asifike sehemu ya kusujudu na akarudi akakaa, akajiona tayari ashasujudu. Miaka mingi akaishi miaka 60, lakini bahati mbaya akafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akajikuta yuko tupu. Ndo Mtume Muhammadin anakueleza yawezekana mwanadamu akaswali akafanya ibada muda wa miaka 60, lakini ikawa katika hiyo miaka 60 la yatimu rukuahu, wala hatimizi kurukuu kwake pale anaporukuu, na wala hatimizi fi sujudihi, katika kusujudu kwake hivyo hivyo hatimizi. Anafanya hivyo ndani ya miaka 60, anajiona anafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haihata bu'da al-mashriq wal maghrib, anajikuta hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Qur'ani al-Karim imemweleza kad aflaha almu'minun. Man hum ya Rabb? Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza waumini ndani ya surati Almu'minun, aya ya kwanza kabisa, kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale ambao walioamini. Walioamini nini? Yale yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wao wameyaamini na wayanatekeleza, wanatekeleza kwa mafundisho yale ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu wale ambao walioamini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wanapoingia katika swala wananyenyekea, wanajua kuwa makamu niliyokuwa nayo ni makamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu na mchezo mchezo wao wanaachana nao, wanapuuzia kuacha masala ambayo yanayotoka katika kichwa chako. Unapofahamu wewe mwenyewe kuwa hapo unafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale mambo ya kipuuzi unayaacha ili utekeleze yale ambayo aliyokuamrisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na anayokueleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani al-Karim. A'udu min hunalik, yani min madinatul munawwara ila huna, wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ruhi bihubbika fi dhiyai tahimu washauku minni fi lhawaka adhim والقلب مسرور بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم فصلوات الله وسلام عليه. يقول أبا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم له خطاء وخير الخطائين التوابون، أو كما قال. ادعوا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على المصطفى النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين بشيرا wa nadhiran wa da'iya ila Allah biidhnihi wasirajan munira wa ba'd. Ahbaba Rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin, ibada zetu hizi zote tunazozifanya zina mafundisho kamili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na ulamauna al-ajilla, na wanawachuoni wetu watukufu wamedadavua kila sehemu kuonesha yale ambayo sisi tutakuwa nayo na sisi kwetu yatakuwa magumu, basi wao wametuwekea wazi. Ndio maana tunaeleza ya kwamba ili swala yako iwe sahihi, ili ibada yako iwe sahihi, haipatikani mitaani. Lazima uende shule, uende ukasome, uangalie jambo gani ambalo linasahihisha swala ikawa sahihi na jambo gani ambalo linabatilisha swala ikawa sahihi. Ukifanya hivyo kwa kujua kuwa hili linabatilisha swala kutoka katika usahihi likawa baya, ndipo unasimamisha ibada yako uzuri, ndipo unafanya yale ambayo amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin alimuona mtu mmoja, wanasema raa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rajulan la yatimmu ruku'ahu wa yanqur fi sujudihi, faqala alhabib law mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yanquru salatahu kama yankuru alghuraba damah. Maneno ya Mtume Muhammadi. Alimuona mtu mmoja hatimizi pale anaporukuu, yani kurukuu kwake yeye anadokoa mgongo, kabla haujainama yeye tayari ashanyanyuka. La yatimu ruku'ahu wa yanquru fi salatihi wa huwa yusalli, na anadokoa katika swala yake hali ya kuwa anaswali. Mtume Muhammadin akawaambia ashabu Rasulillah, akifa huyu mtu juu ya hali hii anayoifanya ibada, basi atakufa pasina mila ya Bwana Mtume Muhammad, ambaye atakufa pasina mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Atakufa pasina mila ya Bwana Mtume Muhammad, maana yake atatoka katika Uislamu, maana ibada zake yeye amezifanya fanya tu kama Uislamu haupo. Akasema yankuru salatahu kama yankuru alghurabu dama, yani anadokoa swala yake kama anavyodokoa kunguru damu. Yeye akifika kwenye kusujudu haraka haraka tu anakimbiza swala, hata dakika moja haiishi, raka nne tayari zishaisha. Alafu utasema unaswali. Unaswali nini? Amekufundisha nani hayo unayeyafanya? Kuswali kuna maelekezo maalum aliyotufundisha Allah na aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tujifunze jinsi ya kuswali ibada ya Allah Na tutekeleze uzuri yale ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ili ibada zetu ziwe ni ibada za kutuokoa. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa wa burrizat ljahimu liman yara fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya al-ma'wa. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza ndani ya Qur'ani al-Karim. Yeyote ambaye atakayepetuka mipaka akakosa kufuata yale ambayo amefundisha Allah subhanahu wa ta'ala, hamna njia nyingine, yeye ajiandae na moto wa Jahannam. Ama yule ambaye atakayezuia nafsi yake kutokana na matamanio, ukaacha kule kuswali kwa kudokoa dokoa, basi jitambue kuwa wewe kwa kumiliki matamanio yako, ukajua kuwa uko ndani ya msikitini, ukafanya ibada vile alivyokuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua pepo ndiyo makazi yako. Na sisi sote tumejaa hapa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tukaingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hamna kitu chochote ambacho kitakachomuingiza mwanadamu peponi. Kitu cha kwanza kabisa ni swala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin akakwambia jambo la kwanza atakalohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama, siku ya kusimamisha katika mahakama ya Allah, ni swala. Fa in salahat, basi swala ikiwa sahihi na mambo yote yamekuwa sahihi, ndo ufunguo wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tumwombe Allah atujalie kutekeleza ibada zake kupitia mafundisho aliyotufundisha Allah na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.